Amani ni kuwa na amani, uende popote unapotaka kwenda, uwe na uhuru wa kwenda, uwe na uwezo wa kusema natoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani bila kipingamizi chochote. Lakini ikitokea kama ililotokea lile, hatukuwa na uhuru wa kutembea, kuanzia sisi watu wazima mpaka watoto, hakuna aliyekuwa na uhuru wa kuweza kutembea. Ndio amani pale tuliposema imevurugika, amani imevurugika. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu hata hapa tulipofikia tunaweza kusema amani ipo, lakini uwepo wa amani ni kuwa na uhuru, kufanya biashara kwa uhuru, kufanya kama shughuli yetu tunayofanya ya uyoga kwa uhuru, na kuweza kusema naweza kwenda sehemu yoyote kwenda kuuza bila kuwa na kikwazo. Ndio amani yenyewe. Wito kwa jamii, naweza kusema kwamba tusipate makundi au tusipate watu wanavyoongea. Angalia wewe unavyoishi, unaishi kwa njia gani, lakini sio umpate mwenzio kwa sababu amekushawishi pale. Tuache vishawishi, tusipate vishawishi vya watu wengine ambao wanatushawishi tufanye hivi, ndio amani itakuwepo.